Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania ni kuhakikisha kwamba timu hiyo inasajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye viwango makini, kwa sababu timu hiyo tunaona imeweza kufuzu hatua ile ya kucheza kombe la mabingwa barani Afrika, yani kombe la mabingwa Afrika, yani kombe moja ambalo huaga linagombaniwa na kila nchi, ambapo mabingwa tu ndio huo ushiriki kombe hilo, ambapo tunaona kwa sasa timu hiyo kwa sasa imejipanga vikali chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Basi unavyoambiwa wekundu wa Msimbazi kwa sasa wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya usajili makini. Tulimuona mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Mohamed Dewji amethibitisha na kusema kwamba kwa sasa timu hiyo haitofanya usajili mkubwa sana, yani watasajili kuangalia maeneo ambayo yana mapungufu, basi wataongeza wachezaji. Na tunaona timu hiyo kwa sasa moja kati ya sehemu ambazo zina mapungufu ni sehemu ya mabeki, kiungo pia pamoja na washambuliaji kidogo. Sababu ya washambuliaji ni kwa sababu inasemekana wale washambuliaji wa Simba, yani John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, basi umri umekwenda. Kwa hiyo kwenye mashindano wanayokwenda basi wanajitahidi kusajili wachezaji wenye umri mdogo kidogo ambao wataweza kwenda kupambana wakiwa uwanjani. Moja kwa moja basi siku ya leo tunaenda kuambia mchezaji ambaye kwa sasa inasemekana kwamba tayari ameshasaini katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni Emanuel Arnold Okwi. Emanuel Arnold Okwi ni mmoja kati ya wachezaji makini sana, akiwa ni raia wa Uganda, pia alikuwa akicheza katika klabu ya Ittihad ya kule Misri. Ikumbukwe mchezaji huyu akiwa na klabu ya soka ya Simba huaga nyota yake inang'aa sana. Tunamkumbuka vizuri, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Simba katika msimu wa mwaka 2018 2019, ambapo timu hiyo ya Simba iliweza kufika hadi hatua ya robo finali katika klabu bingwa Afrika kabla ya kutolewa na TP Mazembe, ambapo Simba waliweza kuonyesha kiwango kizuri sana na ikapelekea timu hiyo kupata mafanikio makubwa sana baada ya kufuzu hatua hiyo ya robo finali. Tunaona klabu hiyo kwa sasa wanataka kumrejesha mchezaji huyo ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Ittihad ya kule Misri, lakini alikuwa hana uhakika wa namba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Dewji, basi tuliona aliweza kuposti kishoti video kikimuonyesha kwamba yuko na Emanuel Arnold Okwi, na kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Emanuel Arnold Okwi tunaona akisupport sana klabu ya soka Simba. Pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa huaga wanaposti vitu vingi vya Simba. Mfano ikitokea birthday ya wachezaji huaga anaposti kwa support, na hii issue imeanza tu baada ya kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba, na kuna tetesi kwamba Muuganda huyo ameshaweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili, ambapo anasubiriwa siku ya Simba Day, ambapo siku ya Simba Day itafanyika Septemba, na Simba waliahidi kwamba watatambulisha wachezaji wao wapya katika siku hiyo, ambapo tunaona ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika ikiwa inaenda kushiriki yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pia klabu ya soka Simba itashiriki ligi kuu nchini Tanzania, yaani VPL kwa msimu mpya 2020 2021. Pia watashiriki mashindano ya Azam Federation Cup ama kombe la Azam, kombe la shirikisho, ambapo tunaona klabu hiyo kwa sasa wanajitahidi kuwa na kikosi kipana. Hata hivyo walikuwa na kikosi kipana kwa msimu huu, lakini kuna wachezaji kidogo wameonyesha mapungufu, na kuna tetesi kwamba kuna wachezaji wawili tayari wameshafungashiwa virago katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Shamte pamoja na Tyrone Santos, ambao wote hao inavyosemekana kwamba kiwango chao kilikuwa ni duni, kwa hiyo wamefungashiwa virago na klabu ya soka ya Simba inataka kufungua kandarasi ya usajili. Na moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba, huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Emanuel Arnold Okwi, raia kutokea kule Uganda. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Kwa upande wako unaongelea vipi? Je, Emanuel Okwi atafiti katika kikosi cha timu ya soka ya Simba na ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata matokeo uwanjani, ama wabaki ya wao wachezaji ambao wapo kwa sasa wataweza kwenda kupambana katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.